Mangapi amefanya vibaya na chifu wenu amemtafuna, amemmeza. Shelele, shelele.
Tunahitaji msaada wako, tusaidie.
Msaada masharti yake magumu, inabidi kati yenu mmoja aondoke duniani. Shelele, ndio msaada utapatikana, maana yule mtu mbaya sana chifu wenu. Shelele.
Natambua nyinyi wote mnafahamu makosa yenu, na kama mmesahau, acha niwakumbushe kidogo. Wewe na kikaragosi mwenzio mliliriki kutaka kumuua chifu. Hivi mnadhani Chifu Mkaruma mnaweza mkamua kizembezembe kiasi hicho? Mnajidanganya sana. Alafu na wewe, kosa lako wewe umeingia katika hii himaya bila taarifa yoyote. Hivyo basi nyinyi wote mnafaa kuwa chakula changu siku ya leo na siku zingine za hapo mbele.
Na mimi.
Wow. Sasa na mimi.
Kulikoni dada? Amekubaka? Kwa hicho alichokifanya amechokoza, atanijua mimi ni nani dadangu. Kweli nasema sikubali, atanijua mimi ni nani. Niache, sikubali.
Mkaruma ndiye mwanaume alioniharibu usichana wangu. Yanipasa nisiolewe na mwanaume mwingine zaidi yake yeye. Ngoja nifanye kitu.
Chief. Chief. Chifu. Tausi.
Shoga yangu, umefuata nini kwa chifu?
Kwa shoga yako nani?
Tausi, leo jifanye mimi unijui. Unanikataa leo?
Unamfahamu? Simjui, labda nikuulizie.
Tausi, leo mimi unijui?
Sikujui, kwani unaitwa nani? Au na unatokea wapi na umefuata nini hapa?
Haya sawa, mimi nina shida Mkaruma.
Mkaruma?
Ndiyo.
Tuambie si wake zake, una shida naye gani?
Nyinyi wake zake?
Ndio.
Tausi, wewe ni mke wa Mkaruma?
Wewe Jafafa, umefuata nini nyumbani kwangu?
Ukijua nilichokifuata? Hey. Leo ukijua nilichokifuata kwako.
Wewe binti, mbona uko king'ang'anizi?
Siwezi kutoka. Ulivyonibaka kule porini ulijua mimi king'ang'anizi.
Hivi uogopi eh? Unaitaka yako?
Na wewe ulivyotaka kule porini ilikuwa ya kwako. Si ulilazimisha mwenyewe?
Nakwambia ondoka kabla sijakufanya kitu kibaya.
Siwezi kuondoka. Umeniharibu usichana wangu, ukaniacha kisa majafafa yako ukachukua ukaweka ndani.
Majafafa?
Na nimekwambia hapa siondoki, nitakubali kuwa mke wa tatu.
Wewe uogopi? Unaitaka yako?
Nyie ya kwenu nimeianzisha mimi.
Na hesabu mwisho mara tatu. Usipoondoka nyumbani kwangu na kufanya kitu kibaya.
Nimekwambia siondoki.
Moja, ondoka nyumbani kwangu.
Nakusaidia mbili.
Tatu, ondoka nyumbani kwangu.
Siondoki. Sawa, sisi ni binadamu tutakutana tu.
Sina uwezo kusaidia, bali nitakuonyesha wapi alipo ndugu yako.
Asante, mimi nitashukuru pia, na hiyo ni moja ya kunisaidia.
Hebu angalia hapo.
Huyu mimi namfahamu.
Kivipi?
Amewahi kuja nyumbani kwangu.
Kwa matatizo lipi?
Sema mtaalamu, nashukuru sana. Niache nilihangaikie hili swala. Nitakujulisha mtaalamu.
Karibu tena.
Mimi nashukuru.
Safari njema.
Haya sana. Habarini jamani.
Safi za saizi.
Salama tu, sijui nyinyi mtokako.
Kama kawaida.
Ndio. Nina shida na mtu mmoja anaitwa Mkaruma.
Iwe.
Huyo Mkaruma unamjua?
Wala simfahamu, ila nina shida tu nifike nyumbani kwake.
Maana naona umemzungumzia kiziakaziaka sana. Ni kama kiasi kwamba huyo Mkaruma mtoto fulani hivi unaweza ukamtingisha mtingisha hivi kisha ukamwacha kule. Sasa basi, usichokijua huyo Mkaruma ndio chifu wa himaya hii.